Watanzania wamehadharishwa dhidi ya madhara yanayoweza kutokana na tabia ya kufumbia macho vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, na wasitegemee msaada zaidi kutoka nyumba salama kwa ajili ya kuwarejesha wahanga wa ukatili katika hali yao ya kawaida. Tahadhari hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu mjini Kasulu, ambapo amesema nyumba salama zimeanzishwa baada ya jamii kushindwa kutimiza wajibu wake wa kulinda maadili, mila na desturi ambazo zingesaidia katika malezi na makuzi ya watoto na kujenga kizazi imara kisichokabiliwa na vitendo vya uhalifu.
Kwa sababu sehemu salama na nzuri ya kumlea mtoto ni kwenye familia, sio huku. Lakini sasa kwa sababu yapo, hatuna namna, inabidi hizi facilities ziwepo. Kwa hiyo ni wito wetu, ni wito wa serikali, jamii kwa ujumla ione kwamba ina kazi ya kufanya kutokomeza hivi vitendo vya ukatili katika jamii. Tusiachie serikali, tusiachie polisi, maafisa ustawi wa jamii, vituo kama hivi, NGOs. Ni kazi yetu wote, kwa sababu yakiharibika kwenye jamii wote tuharibikiwa. Jamii yetu kama nchi, kama jamii, yakiharibika tunaharibikiwa wote.